Good morning, everyone. So we've been preparing quite nicely for that event tomorrow. We're very much looking forward to the game. It's the last game of our preparation, of our preseason, so we're going to try to deliver the best performance possible for us and for our fans.
Asante coach. Maswali kwa mwalimu? Karibu Jabi.
Morning, coach.
Morning.
My name is Javi from Mayoma Media. Perhaps the Yanga's quality decided tomorrow's game against the Bandari. But what's so special we could see tomorrow in your squad?
Look, we approach every game the same way. No matter the competition, no matter the opponent, we try to give the best showing in every single occasion. So I'm not sure what you're saying in terms of anything special. The only thing that makes it a little bit more special is that it's our day and we have the support of our fans in big numbers. So it gives maybe a little bit more of energy. But in terms of the technical aspects and the tactical aspect of the game, we approach every game the same way. So expect the same as usual. We try to approach every game the same level of professionalism and care, so you can expect the same.
Asante. Swali lingine? Karibu brother. Pia kuweni huru hata kwa Kiswahili kuuliza, niko hapa international translator. Kwa hiyo hata kwa Kiswahili leteni tu.
Good, full squad first time for tomorrow game.
So obviously, as you know, we had a lot of players on national team duties, some of them for a very long time, competing in CHAN. So for the first time, yes, we have the full squad at our disposal. A few things here and there in terms of injury, but nothing that I want to disclose now. But yes, we're happy to have everyone back.
Asante. Swali lingine?
Coach, you'll be having very few days before Kariakoo Derby, which is the biggest game in Tanzania, in East Africa probably. Will that affect your tomorrow's approach against Bandari, which is a kind of friendly game?
Look, when you play a game, you always take in consideration what's coming after in the schedule, especially when the games are getting tight. But what you're saying is the reality of our team and our season coming ahead. We're going to play every 3-4 days during the entire season almost. So we might as well get ready now and prepare for that kind of scenario to happen. So does it affect our preparation and how we approach the game? Ultimately, it has an impact. Does it affect it negatively? No.
Asante. Swali lingine? Natoa ofa jamani, neno la Kiswahili ulizeni tu, mashine ya kutranslate ipo hapo. Eti maneno, sio na wasiwasi. Kiswahili usijali.
Kwa asilimia ngapi maandalizi
She asked at what percent the preparation complete.
What?
She asked at what percent the preparation complete based on the national team players arrived yesterday.
Okay.
Nipo hapa.
Okay. So our preparation has been going well up to what we were trying to do. Look, it's never perfect anywhere in the world. You always have challenges here and there that you have to fix along the way, but it's like that everywhere and anywhere. So the point that we're looking to reach in our preparation, we're managing to reach all of them. It's not finished yet. We have another game to play to conclude our preparation. There's a lot that we expect from that game. When it comes to the players that were not here for part of the preparation, again, it's part of what we have to experience, and it's our job as a staff to find solutions and make sure that everyone is up to speed as quick as possible. So is it ideal? Of course, you'd like to have everyone here for full 5-6 weeks, but is it something that we can manage? Of course, we can.
Swali lingine?
Okay, coach, this is for your own opinion. Do you think Yanga organized a big event like this in Africa, fans coming in number? This is a sign of the growth of Tanzanian football, for your own opinion?
Well, the first sign is that it's a sign that we're a big club. That's the first sign.
You're able to gather that much interest, that much attraction towards a football club, it means something big, in my opinion. What it means for the football in the country, I think it's very positive. It shows the interest and the enthusiasm that people have for the game around here. I can only hope it continues to grow. I think it only grows with what the big teams are doing in continental competitions, also what the national team can do. So hopefully it's going to continue to grow and it's going to generate even more interest. But for us as a club, I think it's great to interact with our fans in such a way, and we can only hope that it's going to be a very good day for us and a great season for us ahead as well.
Okay. Maswali yanafurika. Safi.
Coach, there were some speculations about some players being injured during friendly games. Without specifically mentioning the names, is everybody fit for the game, or will you expect some player missing the game
Okay, so I'll answer that very short. Yes, there might be players missing the game, but I cannot tell you who. But there might be players missing the game, yes.
due to injuries?
Yes.
Swali lingine la mwisho kwa kocha kama lipo? Hakuna. Coach, can people expect to see your smile for the first time tomorrow?
Maybe not tomorrow, no.
Amesema pia kesho hamtaona akitabasamu. Asante sana coach. Sasa tumpe nafasi we change with the captain. Tumpe nafasi sasa captain wetu Bakari Nondo Mwamnyeto atueleze maandalizi kwa upande wa wachezaji yanakwendaje na wachezaji wanajiandaaje pale Avic Town kuja kwenye tamasha kubwa la wiki ya wananchi siku ya kesho. Karibu sana captain.
Asante sana. Salamu alaikum. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu kwa ujumla tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi na tumepata mechi ambazo ni za kirafiki, tumeangalia tunapokwenda ni wapi. Kwa hiyo kwa kesho wananchi tunaomba aje kwa wingi uwanjani, ajitokeze kwa wingi, jeshi lao wataliona pale uwanjani kesho.
Asante Bakari. Swali kwa nahodha Mwamnyeto. Karibu. Sorry. Sorry, wewe ni mwandishi? Leta wewe.
So mwandishi eh?
Mwandishi, karibu. Sio, mimi najua waandishi.
Bakari, ni mchezo wa kwanza ambao mnaenda, ni wa pili kwa maana ya wa kwanza kwa hapa ndani tangu ujio wa kocha mpya. Unaonaje ujio wa kocha mpya? Kuna kitu kimebadilisha kwa maana ya matumaini kwa msimu ujao?
Ya, inaweza kuwa ni mchezo wa pili, lakini kwetu sisi kwa wachezaji kwa sio mchezo wa pili. Tumecheza mechi nyingi sana za kirafiki na mwalimu huyu huyu. Kwa hiyo tunapokea falsafa yake aliyokuja nayo. Sisi kama wachezaji tunataka tunamsikiliza anavyotaka sisi kucheza, tunacheza anavyotaka yeye. Kwa hiyo kwa kesho nadhani mtaona kitu tofauti alicho cha mwalimu tulichokishika. Kwa hiyo kila mchezaji anajua mwalimu anataka kitu gani na tumeweza kuzizingatia mpaka sasa hizi.
Sawa. Swali kwa captain, twende huku tukitoka tuje huku mawili ya mwisho tumalize.
Kapteni, wewe ni mzoefu kwenye matamasha haya, lakini pia kuna wachezaji ambao wamesajiliwa wapya wanakwenda kushuhudia tamasha hili la wananchi kwa mara ya kwanza. Nini ambacho mmezungumza nao wewe kapteni kuhakikisha kwamba mnawapa furaha kwenye mchezo husika, kwa sababu wanatamani sana kuwaona siku ya kesho?
Ya wachezaji wageni kwamba wenyewe wana hamu na shauku ya kuweza kuonyesha kile kitu ambacho wamesajiliwa mpaka kuja Yanga. Kwa hiyo kwa hilo kwetu sisi tumeshaweka vizuri kwa akili mpaka sasa hivi na mwili nadhani upo vizuri. Kesho nadhani kila mgeni ataona uwezo wake pale uwanjani kwa 100%.
Sawa. Swali lingine mawili ya mwisho hapa.
Asante. Kapteni, wewe ni mzoefu kwenye matamasha haya, mara kadhaa umeshiriki kwenye hili, lakini tunaamini kwamba la unapotoka la mwaka jana haliwezi kuwa la mwaka unaofuata. Binafsi kama mchezaji, linapokuja swala la wiki ya wananchi, nini kinakujia kichwani?
Hiyo ni sikukuu yetu sisi wananchi. Sikukuu yetu sisi wananchi, nadhani wachezaji wote siku kama leo Au siku kama kesho katika tamasha hilo wanaokuja, kwamba kila mchezaji akili yake ameweka kwamba ni siku ambayo ni ya furaha kwetu sisi hapa, kuanzia wachezaji mpaka wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa sisi hapa wachezaji hatuna wasiwasi, nadhani wananchi wanataka ni burudani, burudani na burudani, kesho wataipata kwa 100%. Tunawaambia tu kwamba na tunawaomba waje uwanjani kwa wingi, burudani wataipata pale kesho.
Swali la mwisho, karibu.
Kapteni, neno moja kwa mashabiki wa Young Africans katika siku yenyewe kesho.
Neno moja tuomba kesho waje kwa wingi, wataona jeshi lao kwa 100% na wachezaji ambao wanatamani kuwaona wakicheza uwanjani kesho, basi waje kwa wingi, wataona wachezaji hao hapo. Tunawakaribisha tu wananchi.
Asante sana Bakari, asante sana coach kwa muda wenu, na tunawaruhusu sasa mkaendelee na shughuli nyingine.
Sawa.